Ameniambia hakukuku. Wakati nimempigia ameniambiaje? Ati mahali niko ati sikubali kuongea na simu. Lakini ile time yenye alikuwa anataka usaidizi, simu alikuwa anachukua mpaka akiwa na daktari. Mpaka daktari anatuambia hi, hi. Mwiti, makosa yangu ni gani?
MC Chris, MC Chris, MC Chris.
Mbona unataka kunipea makosa ya mama ambaye ameiba? Si mtu apatiwe makosa yake.
Haya, nikuulize MC Chris, are you the leader of Sisi kwa Sisi?
I am not the leader of Sisi kwa Sisi. I am a
Okay,
But who is the leader?
member.
but
Who is the leader?
I am a member.
you moderate, you moderate Sisi kwa Sisi.
Leader ni nani? But leader ni nani though?
We don't have a leader.
No, you moderate.
We don't have a leader. We moderate.
But you moderate, you are like the head of the Sisi kwa Sisi, like una moderate Sisi kwa Sisi operations.
Thank you. Mimi najitoleanga. Hebu sikiza kidogo tu.
So let me ask you a question, MC Chris. MC Chris.
Let me answer your question. Umeniuliza whether I'm a leader. I am not a leader.
Yeah.
In my own qualification and my skills as an MC, I moderate their events.
Yeah. You okay.
Kupigia watu makelele, kuleta order and nothing to do wrong with that.
Okay. So since like una moderate and you are a member of Sisi kwa Sisi, do nyinyi, wewe Priscilla wa Imani na ule mwingine, ule kijana mwingine, do you people like do background checks of hizo four surgeries before waambie four surgeries?
Mwiti, Mwiti,
Mlifanya
Let me answer you.
Chris, M.
background checks?
Chris,
Let me answer you. Let me answer you.
Yeah, Geoffrey, tulia, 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 tulia Geoffrey.
nimepigiwa, kuna mtu
Geoffrey, tulia.
Let me answer you.
amenitumia message nani wako Zanzibar, wako kwa hospitali, mtoto hata kama sio mgonjwa, wameenda Zanzibar holiday,
Tulia.
Be serious, Geoffrey, please.
sijui kama wananidanganya.
Jamani Geoffrey. Geoffrey,
Guys, mimi mtaniambia nishuke guys, but this unaona these problems zitaendelea kuendelea forever.
Okay. Mwiti, Mwiti, Mwiti.
They will continue recurring, yeah.
Umeniuliza swali Mwiti, wacha nikujibu. Mwiti, umeniuliza swali. Wacha nikujibu.
Yeah.
Umeniuliza whether tunafanyaga background check. Can I tell you how it works? Now, I want to shift your mentality to TikTok venye tunasaidianga watu.
Yeah.
Hii ni Kenyans ambao si maceleb, si Wakenya wanajua, wanajulikana, waliamua watakuwa wanajichagulia mtu anasaidiwa. We have three cases so far.
Yeah.
Kesi ya kwanza ni ya Kaluma Boy iko
Yeah.
na inaendelea. We are not responsible. Cases ya pili ilikuwa ya Mama Gift. Cases ya tatu ilikuwa ya Mama Benja.
Yeah.
Hizo ni tatu zimeendwa. Umenielewa? Wakati tulienda hizo kesi zote, watu wakaanza kunidropia hizo mizigo zote ati tuambie tumeenda aje. Nikawaambia mimi naenda kama nyinyi. Nikaambia hawa watu ikifika ni pesa ya watu juu mimi nimekuwa before hata amjakuwa, nataka mtu akichangiwa anatoa statement ya pesa yenye tumemchangia. Na ilianza na Mama Gift. Wakati nilisema hivyo 3 days ago, Prince Mwiti, nilicharazwa.
Yeah.
Uliza Boskana kwa hapa.
Ehe.
Wakati niliuliza tu hivyo statement ya miezi 6, watu wakaniambia unataka statement ama unataka mtoto?
Yeah. Okay, nikuulize MC Chris.
Tumetumia mpaka picha, tumeona.
So MC Chris unasema haukupatiwa statement au haujui ni pesa ngapi mlicontribute the first time. In short.
Bro, I need the statement na niliuliza hawa watu wangu niliwaambia.
So haujui ni pesa ngapi ilicontributiwa the first time, but you still brought her again for the second time, MC Chris, like seriously.
Niliambia I don't know. Hata jana venye tuliambiwa, hata venye hakuna pesa nilitumiwa kwa simu yangu. Hata jana venye tuliambiwa ni 1.1.
Yeah.
Tulikuwa tuna update. Sikuwa mimi niko Thika. Wao wako India, nitajuaje? Sina simu. Mi mwenyewe nilituma pesa yangu.
Yeah.
Eh? Kama wengine venye walituma.
Then listen, listen, MC, MC,
Sisi kwa sisi, achani niwaambie nyinyi, sisi kwa sisi. You need to get your acts together. Kama mkusaidia watu mnafanya kazi mzuri, thank you so much, but you need to get your acts together at the same time. You need to organize yourself.
and they need a leadership. They need a leader. You know, how can you, yeah.
You need a leader, you need to know. Mnakuja mnatueleza ni hivi na hivi na hivi before we continue. TikTok haiwezi kuwa na detect detectia penye mtafanya.
Haya, Mwiti. Mwiti, Mwiti.
Yeah.
Mwiti. Wacha nikuletee mwenye alianzisha story ya Mama Gift. Story kidogo tu. 1 minute. Wacha nikuletee. Nipandishie CID hapa, nimemuona hapa. Umuulize hizo maswali ndio uelewe kenye nakuambia. Hata sisi tunaulizaga hizo maswali.
Ya habari zenu.
CID panda hapa juu. Kidogo tu. Mali safi kidogo tu. Kidogo tu mali safi. Haya, nitie Swings, nitie Priscilla. Haya, ndio huyu CID. Huyu ndiye alianza story ya Mama Gift. Ndio huyo hapa.
Okay, CID, okay,
Muulize hiyo maswali.
Yes.
ulianzisha story ya Mama Gift. Aya, tulichangisha pesa ngapi kwa Sisi kwa Sisi the first time wenye mlienda Sisi kwa Sisi?
Yes. Kwa Mama Gift sikupata, sikujua ni ngapi tulichanga.
Yeah, but mbona tena kwa nini MC Chris alimleta mara ya pili kama kujua mara ya kwanza tulichangisha ngapi?
Okay, sikatai mnafanya kazi mzuri.
Mwiti, stop saying nilimleta.
Mara ya kwanza hatukujua tulichanga ngapi.
Sikatai mnafanya kazi mzuri.
Mwiti, stop saying nilimleta. Sikumleta, amekuwa TikTok na Kenyans.
Yes. Yeah.
Don't take this as my responsibility.
Yeah, mnafanya kazi mzuri CID Kiambu Road. Good work.
She's not my wife.
Mnafanya kazi mzuri ya kusaidia Wakenya.
I'm not the father.
But my problem is, the problem is tutaibiwa tena na tena na kwa hii sisi kwa sisi.
Yes. Thank
We will continue with the same thing, the same cases each and every time.
Mimi sikumleta.
Unajua tunapea watu platform wanatuibia.
Mwiti, don't try to say again nilimleta.
you. Yes.
Wanatuibia.
Mimi
So hamjui ni
Haya, Mwiti.
hakuna mtu nilimleta, alipata kila mtu.
pesa ngapi tulichangisha the first time, but mkamleta mara ya pili tukamchangia tena 1.1 million. Unaona?
Haya, Mwiti.
Yes.
Yeah.
Huyu CID.
So nikisema nyinyi sisi kwa sisi mko responsible kwa sisi wa Kenya kuibiwa, niko na makosa?
So Mwiti,
Uliza wa
Moderator up Githaiga.
CID.
Moderator up Githaiga, please.
Yeah, nikisema sisi kwa sisi ndo wamefanya tukaibiwa
CID.
Uliza wa Kenya
saa hii, for example, na huyu Mama
Hayuko kwa guest,
Mwiti, ngoja niulize CID.
Gift, niko na makosa?
hayuko kwa guest Richard.
Sina makosa honestly, mnihurumie tu jameni, niko tu right.
Ngoja niulize CID. Sawa sawa.
Mimi with my own view.
Ngoja niulize CID. Ngoja niulize CID.
Githaiga akiwa kwa guest guys
Yes.
CID.
nampandisha.
Ulize.
CID.
Yes.
Wewe ndio ulileta Mama Gift kwa Kenya Sisi kwa Sisi, si ndio?
Yes. Yes.
Akachangiwa na ulikuwa unajua mtoto ni mgonjwa na hukuwahi kumuuliza alipata pesa ngapi,
Yes. Yes. Sikuwahi muuliza.
na wewe ndio ulimleta.
Na ulimjulia wapi
Yes.
Na sasa wewe ni CID,
hizi vitu zote?
Tulia.
Unajua nyinyi matiktokers kidogo tu, nyinyi matiktokers wenye mmekuwa maceleb kidogo tu, goja.
wewe ni CID. The work of CID ni kuchunguza.
Hata huyu ni mtu wa mjui anaitwa CID, lakini nyinyi wenye mmekuwa matiktokers mnajulikana, hamja kuwa mkiangalia watu wanaitwa Team Tappers. Mama Gift ni kama Team Tapper, CID na watu ambao wanamfuata ni Team Toppers, na waliamua watakuwa wanasaidia mtu ambaye hata hajulikani, and that's how they met Mama Gift. Ndio maana hamjui CID, ndio maana hamjui Mama Gift, because you reason
Tunajua
Haya, MC Chris,
about
CID. We know CID. Najua CID ni
tunamjua,
No, listen,
nani.
tunamjua.
mlimjua kwa sababu ya nini? You only reason about yourself. So huyu CID ana makosa na si yeye alichagua. Yeye anaulizaga mnataka twende wapi next? Comment section inajaa inasema tunataka twende hapa.
Haya,
Sasa
we understand
Ah, mko na makosa.
ngoja kidogo.
MC Chris, mko na makosa, mko na makosa wewe na CID, Priscilla
tunakuelewa, tunakuelewa MC Chris.
Makosa sina shida, najua hata huwezi nipiga.
Waimani, mko na makosa.
Hata kuna mtu mahali mtu anaweza nipeleka. Nauliza swali moja. Makosa tu focus Mwiti na uniambie, Mwiti na uniambie kama kuna mtu alichangiwa na akakula pesa ya Mkenya, huyo ndiye anastahili kuwa anaulizwa swali. Huwezi niambia Mwiti niko na mtoto mdogo ambaye ni mgonjwa, alafu utoe dhao yako badala ni treat mtoto niende sijui wapi nikakunywe pombe zangu, badala niangalie mtoto. You are supposed to be asking me, mbona Chris tulikuchangia na hukuenda kuangalia mtoto wako? Huyo Mama Gift ndiye anastahili.
MC Chris, no, you cannot reason like that, MC Chris. You cannot go around and give people platforms wanaibia wa Kenya and then you reason like that.
Okay, how do you want me to reason, my father? How do you want me to reason?
No, that is so wrong.
Sasa you're negating your responsibilities as a leader.
Huwezi sema ati kwa sababu Gift si wako na wewe ulikupia platform.
Wewe ndio leader, wewe ndio nini? Lazima umake decisions as a leader.
Wewe ulipeana platform.
MC.
Huwezi reason that way. You cannot reason that way
Haya, nilipatiana
MC, you're
honestly.
platform.
still the leader.
Unataka aje?
Then tutaibiwa na watu
You're still the leader.
Do you wanna make a post?
wengi sana.
Do you wanna make a post ya kwamba niko India na niko na
Then we will be scammed with so many people if
Haya,
So do you wanna make a post I'm in India?
that is the reason in honestly.
Because your reasoning is very personal because I don't have anything to do with money.
haya, MC Chris, MC Chris. Okay.
I have nothing personal against you, MC Chris.
CID anajua.
I'm not attacking you personally. I'm just trying to tell you something.
Okay, kuna pesa nilitumiwa Mama Gift, kuna pesa nilitumiwa Mama Gift.
Si lazima utumiwe pesa, but wewe ndo una enable, like you are the problem. Like you did not do any background checks.
Hiyo nini?
If you had done any background checks before mlete mara ya pili changisho 1.1 million.
Hebu sikiza, hebu Mwiti.
Mwiti ona
Background check is there.
I have no personal vendetta
M-Screen.
The kid is not sick.
against you, MC Chris.
Okay, listen, listen, listen.
M-Screen, mimi nawacha kwa kitu moja tu nawaambia.
Haya, kidogo kidogo tu Jeffrey, kidogo tu.
Wamama siku hizi ndio
Kidogo tu. Mwiti, hebu sikia. The background check is on TikTok.
wa
Kila mtu anajua huyo mtoto Jeffrey tulia. Kila mtu anajua huyo mtoto ni mgonjwa. Tulienda Embu, tuliona mtoto akiletwa na mtungi, hawezi kubreathe. So that is the background check. Mwenye anaiba ndiye ako na shida. The background check is on TikTok. Unless you are blind, you cannot see. The background check is on TikTok.
Then sisi kwa sisi, then you have a long way to go. Kwa sababu hizi cases you will have so many of them if that is the reason in mko nayo.
Thank you.
siku hizi wamama wachunguze sana, watakuja hapa na watoto wagonjwa. Musi support vijana.
Next time mama mwingine atakuja na mtoto wake mgonjwa MC Chris na utakimbia tena
Wamama literally.
Haya, Mwiti, Mwiti,
kumchangishia.
Wamama ni
Mwiti, Mwiti,
Okay, tutafute
wezi waanze
Mwiti,
solution basi.
kuwekewa matairi kama vijana vile wanachomangwa.
Mwiti, Mwiti, Mwiti,
Tutafute solution.
Vijana hao watoto si hata ni wa vijana pia, Geoffrey wewe.
Yeah.
Mtoto
Hao wanaleta
Mwiti, Mwiti, Mwiti,
azaliwi na mama pekee.
wanachomwa. Hiyo ndio solution,
Ah, toka.
Mwiti, Mwiti.
waanze kuchomwa. Hai.
Haya, Mwiti, Mwiti unanisikia?
Yes.
Haya, kuna mtu amenitumia hiyo video.
Yeah.
Na Kenya umefanya kitu ya maana, kwa sababu kama singekuwa najua kesho nani Mama Gift angenipigia aniambie mtoto anahitajika 500K, ningeita tu watu tumchangie without the knowledge, si ndio?
Yes.
Juu siko India, si ni ukweli?
Yeah.
Haya, sasa kuna mtu amenitumia video. I want you to watch this video. Everybody, 18 people watching here.
Okay.
I want you to watch this video. Huyo mwenye ako India atanijibu vizuri, juu nitamcharaza.
Kuja big screen.
Watch this. Wacha niweke big screen. Watch this video.
Because yeah, CID.
Yeah, kuja big screen. And we need solution na sio kulaumiana.
Thank you.
Haki mimi nataka solution peke yake tumalize tu solve.
No, MC Chris, MC Chris mnafanya kazi mzuri sana. Mimi si ati napiga MC Chris vita.
So
Yeah.
this is the video that I've been sent. Eh? I want you to watch this video.
Tusikilize video please.
I want you to watch this video. Hii ndio picha yenye nilitumiwa. Lakini mwenye ameposti ni nani? Ikram sijui what.
Oh my fucking, so ameiba hiyo picha, hiyo video.
Oh, fuck. Haki na post na nani huyu
Umeona venye unaona Mwiti venye sijui
Oh my God.
akushikanisha?
what is going on. Umeona? Surgery, angalia hapa.
Yeah.
Kai kai kai, Mama Gift wewe ni mwizi.
Amesema surgery day to repair 2 USD for my 5 months old baby girl.
Yo, mwizi wa nyege.
Gift anakuwa kijana ama msichana?
God.
Wacha niulize comment section. Gift anakuwa kijana ama msichana?
Oi.
Wacha comment section waniambie.
Oi,
Gift anakuwa kijana ama msichana?
Kai kai.
tumesha.
Anakuwa boy.
Ah, sitawahi changia watu.
So Mwiti, can I say this?
Ah ah. This too much.
Mwiti, naweza sema hivi na nasemi kwa ubaya.
Wow.
Yeah, MC Chris, yasema.
Right.
Ni Mama Gift aliona ya kwamba anaweza saidika kwa watu ambao wako na roho nzuri, and she took advantage of that.
Kai.
And maybe through negligence we never did the background check na wakati alienda India.
Yeah.
Juu akiwa Kenya we did it kwa sababu tulienda mpaka M. Na Kenyans for Kenyans ikianzishwa na kina CID ilikuwa ya kwenda kwenye mgonjwa wako, si kwenda kumuita kwa live, ni kwenye mahali yako, kama venye tulienda
Wow.
We, MC Chris, time
kwa kina Baba Karuma.
Oh, MC,
mtaka
Warai mpaka nimeogopa mpaka watu wa kanisa.
ongoja mali safi, wait, ongoja MC mali safi.
mbona na drop hiyo time mtaji na time ya mnini mtataka kuwa drop vile
Ebu, guys, we need solutions. MC Chris, MC,
Kai.
mnataka.
wacha niseme hivi MC Chris, by the way, sisi kwa sisi mnafanya kazi nzuri, very good work by the way,
Oh.
Yeah.
kujitolea hivyo venye mnajitoleanga, mnaenda kusaidia watu, mpaka kuna mwingine anaitwa Jackson Ateyu, by the way, anahitaji usaidizi.
Na nilimchangia jana, nilimchangia jana.
I think inajua. Aya, ni sawa MC Chris, mnafanya kazi nzuri, but at the same time mnafaa kujua like tutaibiwa like tutaibiwa pesa mingi sana, tutaibiwa na watu wengi sana.
Mwiti na Jackson na yeye ni shida gani? Mimi sijajua hiyo.
Like the solutions, like you need to sit down, mtafute leader and na venye mtakuwa mnafanya background checks za hizi stories.
Wa? Kai kai.
Okay, niliwaambia hivi Mwiti,
Yeah.
niliwaambia hivi na hiyo story ikapingwa. Niliwaambia hivi, kama mnataka kuchangia watu na pesa ya watu, muweke kitu inaitwa M-Pesa something yenye mnaweka target ni 1 million, haipitangi. Kama ni 1 million ni 1 million, na kila mtu anajua kama CID ako na shida ya 1 million 1 million, ndio ikipita iende 3 million, hiyo 2 million nyingine inapewa mtu mwingine.
Moderators up Karangu wa Muraya. Moderators.
Kai kai kai, kai.
Chris, MC Chris, unaona nini?
Nimechukia.
MC Chris,
Red Jacqueline hii nayo imekuwa too much.
mbona wakipoteza wananidrop na madharau?
Si watu wenye tunajaribu kujulikana.
The problem with sisi kwa sisi is
Pole pole pole.
Eh.
the same issues.
Naongea Lady Jacqueline.
MC Ngoja.
Ya
The same issues yenye hii movement ya Gen Z iko nayo are the same issues mko nayo. Na ubaya ni mnakuja kuchangisha TikTok. You know very well TikTok tuko more organized.
Yeah.
Tunawezanga kaa chini kama TikTokers tuamue ya kwamba background check tumemaliza, sasa tumchangie. Nyinyi mnachukua mtu mnamchangia kivyenyu kwa kona ya TikTok bila kutu involve.
Yeah.
Waelewa, hiyo ndio shida. There is no leadership with this movement. Therefore, if you're going to raise money on TikTok, lazima mkuje kwetu tukae chini pamoja kama TikTokers
So can I answer you?
It is evident it is evident
ndio tuchangishe. Waelewa?
Can I answer you?
that it is evident now that Chris now umejua
Yes.
Okay.
kwamba Baby Gift huyu ambaye ametumiwa video ni msichana,
No, siwezi jibu watu wawili. Alafu your time is coming.
na ni MC Chris, Karangu ako wapi?
msichana
Imagine ule mtu alifuliza achangie baby Gift, maybe hata kukula hiyo siku akasema mtoto akili nimemhurumia.
Mwiti, kuna kitu imeniuma. This too much.
Imagine huyo mtu mwenye alinini alichangisha mia
Mwiti. MC Chris, kuna
Kai.
tatu yake.
question hapa. Mbona Karangu hayuko na apokei simu?
Haya.
ya simu.
Alipokea simu, mtu wa kushika simu na akakata ni Mama Gift after nimemuuliza.
Ah.
Na Prince wa Imani
Pigia Karangu hakushika simu yangu, lakini ni sawa.
Na niliona Karangu na Mama Gift. Aliona mtoto.
Kidogo tu. Okay, kidogo tu, kidogo tu, wacha nijibu nani? Wacha nijibu Lady Jacqueline. Lady Jacqueline, nimekusikia umesema ya kwamba hawa watu wanaenda wanachanga, hawakuji hapa TikTok. That is not the idea.
Tuambie.
Now listen, no one owes you any explanation concerning kusaidia mtu. But listen very carefully, Jacqueline. These are the people who decided to go kwenye mgonjwa wako.
Hello.
The only difference we are having is just because tulienda kwa Mama Gift na akaenda India. Wakati alifika India, sasa amegeuza story. Wakati tulienda kwa nani? Kwa huyu kijana anaitwa Kaluma Boy.
Karuma, eh.
Kila kitu ilienda nywe na kila kitu ika complete na saizi wanajengewa. Wakati tulienda kwa Mama Gift, Mama Gift saizi ako India. Wakati ameenda India amegoogle picha, si tumeona video nimetumiwa. Now I believe that picha ndizo hizi, ametumiwa picha, ameenda amegoogle picha na huko nje ametuletea hapa, badala ya atupee the right progress ya mtoto. She took advantage ya mtoto, akaona sasa Wakenya watajua wajui, maybe because probably she know she can gain from that kid. So she need to be called out because she is taking advantage of an innocent kid.
Okay, MC Chris, and what is the solution? Mimi solution yangu naona nini? Wewe kama like the moderator wa Sisi kwa Sisi na wewe ndio umemchangishia. Mama huyo mama nani arudishe hiyo 1.1 million tupe Jackson Ateyu.
Arudishe pesa, huyo atumwachie, arudishe pesa,
Pesa arudishe yote.
Arudishe pesa hiyo 1.1, ile ya kwanza baki nayo, hii ya 1.1 arudishe
ashikwe. Yes, shikwe, arudishe pesa. Na siku ingine MC Chris, watu wakae na mashida zao.
tupe that Ateyu. Jackson Ateyu anasumbuka huko, alafu mama anakuja kutugugulia.
Watu wanasumbuka huku na mashida, alafu mwingine anataka kutuibia, kutumia mtoto ashikwe. Ai,
Cheki, MC Chris, Karangu aliona
The leader you
that is
mtoto.
moderate tu venye ulimleta ndo ashikwe pia, arudishe 1.1 million until serve kama lesson.
stealing.
Kwa hii nini? Kwa sababu hii cases zitaisha, honestly they will never end if nobody, hakuna
Watu wataibiana kwa
Hebu leta Karangu because Karangu alikuwaga hapa na
mtu mmoja siku moja anachukua accountability.
Alafu wacha nikuambie msikilizi, ikuwe last warning kenye umejionea. Usiwahi hata andikiwa na mtu akutumie.
Akina venye Githaiga alidance na venye Githaiga alidance juzi
I thought we are reconciling. I thought for the first time Karago is a good man. Na fanya nilidance, fanya hata nilikuwa hata I wish na pesa yangu kwanza. Na pesa ya Wakeruba, ya Babu Owino.
Yangu kwa platform moja nilishangaa sana.
Nikachukua chake ni pesa
Ha?
Imagine Mungu alikuwa anaturudisha ndio nikanyage mwaka ikiisha.
ya nyumba nikatuma 30,000.
Mungu alinirudisha ndio nikanyage mwaka ikiisha.
Kai, kai, kai. Leo ni tarehe 25.
Hebu niulize.
Mimi sitawahi enda kanisa.
Mimi kuna swali nataka kuuliza.
Eri nikuwe nasimama milango ya makilabu asubuhi saa 12.
Nani Githaiga?
Ha, ha, ha.
Karangu hakuona mtoto. Kwa Karangu alikuwa na Mama Gift.
This shit.
Karangu alikuwa na Mama Gift na akaandika, endeni kwa post ya Karangu ya Facebook, mali safi.
Halafu nimegundua watu wanatuongojea wakati tuko walevi. Ah.
Kenye Karangu aliandika, "I have visited Mama Gift and Gift in hospital. I have seen what it is and how hard it is to have a sick person. It is very difficult." Na yeye alikuwa amepeleka mgonjwa mwingine wa kansa, tulichangia 2 million. So hata huyo lazima tuulize maswali na lazima tujue kama alituambia kwa Facebook na
So wait. Githaiga, Karangu alikuwa na Mama Gift tukichanga
Yes, baby.
Yeye hata angeniambia,
hapa.
alikuwanga na Mama Gift before hata mchange.
yeye hata angeniambia kidogo tu.
Hata before mchange alikuwanga na Mama Gift kwa
Githaiga, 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 Githaiga.
na
hospitali.
So there's some question Karangu will be asked.
hakuona hata huyo mtoto. Acha vile unasema mali safi.
Mwiti, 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 I'm reasoning well again. Nafikiria hivi, Karangu juu aliona nimeposti mtoto na akacomment kwa hiyo picha, angeniambia mtoto si huyo. Juu yako India.
Exactly.
Yeye ndiye
For three
Oh, Karangu need to be questions,
actually
days, for 3 days alikuwa anangoja nini kusema ukweli?
guys. Mbona mnalenga Karangu? Karangu Mwiti.
Hata
Yeah.
Sasa
MC Chris,
Give
Karangu takes
MC Chris
Karangu to questions, some
a cut.
ukaniambia watu wako kwa
Mwiti.
questions. Kuna questions mingi sina sana.
hospitali the same.
No, don't forget that Karangu takes a cut.
Nataka tuulize Karangu.
Karangu normally takes a cut.
Yeah, Karangu pia ulize. Kwa Karangu alikuwa na Mama Gift.
That is my point. In fact, kwanza
Yeah.
Huyu nitakanyaga.
60% alichukua 60%.
Guy,
Yeah, Mwiti.
huyu nitakanyaga na mtu
Kwanza Karangu ni
Mwiti.
akaniambia hapa
mimi simuogopi. Karangu ni mkora mbaya sana guys. Endeni Facebook huko ndo mtajua story zake.
Mwiti, umejua hii swali ilikuwa na nini? Mbona una ignore Karangu? Karangu alikuwa na Mama Gift.
Ni kama Joy Joy
Hakujua hiyo mtoto ni
Na hakuona mali safi, alikuwa na Mama Gift na anasema kuona mtoto na akakaa
unaniwachi hapo chini, ulituma gift zote
wewe.
chini ndo wengine wakichangisha.
Kwani Mama Gift alikuwa wapi na mtoto alikuwa wapi?
ukasota
Nilisema
Mama Gift walikuwa wamekaa kwa chini na walikuwa na kitabu wakiandika pesa zikiingia.
takataka na kuona hapo chini.
Karangu amesema saa hizi kwa simu, amesema
Kare mtuma
Haya, Mwiti.
aliona mtoto na sio huyo kwa picha.
Okay, now Sikatai.
Mbona hakutuambia? Mbona hakusema mtoto sio huyo?
Kidogo tu. Rafmuri, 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 I posted that kid 2 days before tufanye mchango.
Yes. Yes, sir. Naam.
He came on my Facebook na akapost. Akasema mtoto atafeel poa. Nikamwambia juu uko India, siuende utembelee huyo mama tuone kama tunaweza saidiana. Yeye wakati alienda akaona mtoto, wakati nimempigia nikamtumia picha,
Yes.
Ati
amesema mtoto si huyo. Sasa ile picha yenye aliona na yenye nimemtumia, mbona hakuniambia mtoto si huyo? Hapa Chris unachezwa.
Mbona hakukuambia? Kuna question we need to ask Karangu.
Osho ni mwishi. Osho ni mwishi.
Karangu must come here. Chris, pige Karangu akuje hapa explain hiyo kitu because hakuna venye anajua mtoto ni huyu na mtoto si huyu. Yeah, imagine.